Asante sana ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo. Naomba niwasalimie hamjambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Ni kubaya Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ameweza kurushiwa habari ambazo ni za kutisha akiwa Ikulu baada ya kuvamiwa. Katika kanda hii nitakueleza ni kivipi amevamiwa, ni nani amemvamia na sababu ni zipi ambazo zimechangia Samia Suluhu Hassan kuvamiwa. Kulingana na chama cha mrengo wa upinzani katika taifa la Tanzania ambacho kinaitwa ACT Wazalendo, kupitia makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye anaitwa Isihaka Mchinjita, ameweza kuzungumzia vyombo vya habari na kumvamia Samia Suluhu Hassan. Ni kivipi aliweza kumvamia? Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Nikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Naibu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo katika taifa la Tanzania amemshambulia Rais Samia Suluhu Hassan, na vile tunajua Samia yuko Ikulu kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa taifa. Amemvamia kivipi? Naomba tukaweze kusoma ujumbe huu ambao unaashiria yale ambayo aliweza kuyanena yeye mwenyewe. Alisema hivi: uchaguzi mkuu haukuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Serikali haina ridhaa ya wananchi, hivyo basi uchaguzi mkuu unapaswa kurudiwa ili kuwapa Watanzania haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Makamu mwenyekiti bara ambaye anaitwa Mchinjita ndiye ameweza kuyasema hayo. Sasa naibu mwenyekiti wa ACT Wazalendo amemvamia Samia Suluhu Hassan kwamba hakushinda kiti cha urais na uchaguzi unastahili kurudiwa kwa sababu uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 Oktoba mwaka jana haukuwa wa halali kwa njia ya haki na uwazi. Kwa nini naibu mwenyekiti huyu wa ACT Wazalendo anazungumza hivyo? Number 1, ni kwa sababu viongozi kutoka mrengo wa upinzani walizuiliwa kuwania kiti cha urais. Vile tunajua Tundu Lissu ambaye ni wa chama cha Chadema yuko na umaarufu mkubwa wa kisiasa, lakini kuanzia mwezi wa April, ukipenda mwezi wa 4 mwaka jana, alifungiwa gerezani, hakuruhusiwa kuwania kiti cha urais. Kiongozi anaitwa Mpina wa ACT Wazalendo naye aliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais. Vile Samia Suluhu Hassan alikuwa kwa debe peke yake, haswa kwa viongozi wale ambao wako na umaarufu mkubwa wa siasa nchini Tanzania. Sasa wanaona uchaguzi ule haukuwa wa uhuru na wa haki kwa sababu viongozi katika mrengo wa upinzani waliokuwa na umaarufu wa kisiasa hawakuruhusiwa kushiriki katika uchaguzi uliopita. Ndio maana habari hii imerushwa Ikulu ya Samia Suluhu Hassan kwamba imefika wakati uchaguzi unastahili kurudiwa katika taifa la Tanzania ili kuwachagua viongozi wale ambao wanafaa na wanastahili kuongoza taifa la Tanzania kuanzia kiti cha urais na wale ambao ni wabunge. Namba 2, kwa nini ACT Wazalendo wanazungumza hivyo? Ni kwa sababu maandamano yaliyotanda nchini Tanzania. Hakujawahi kushuhudiwa Maandamano katika taifa la Tanzania. Lakini wakati uchaguzi ulikamilika ama wakati ulianza kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka jana, tulishuhudia maandamano. Kumaanisha wananchi ambao ni Watanzania walikuwa wanaandamana kupinga Samia Suluhu Hassan na uchaguzi ule, kwa sababu viongozi waliotarajiwa kuchaguliwa hawakuwa kwa debe. Kumaanisha wakati watu wanaandamana, they are not supporting you, yani hawakuungi mkono, ila tu kuna mwanasiasa fulani ambaye wanaunga mkono ili aweze kuwa kiongozi wao, na maandamano ni ishara tosha kwamba hawamtaki Samia Suluhu Hassan. Ndio maana ACT Wazalendo wamependekeza uchaguzi ukaweze kurudiwa nchini Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba mtandao wa intaneti uliweza kuzimwa katika taifa la Tanzania wakati wa uchaguzi, na baada ya uchaguzi kisha baadaye aliweza kutangazwa kuwa mshindi. Tukashuhudia wananchi hawakuhudhuria ama hawakuruhusiwa kuhudhuria uapisho wake, ila tu aliapishwa chini ya ulinzi mkali wa kijeshi katika uwanja wa kijeshi, kumaanisha yale ambayo yalikuwa yanaendelea yalikuwa ya asiri zaidi. Ndio maana wanapendekeza uchaguzi ukaweze kurudiwa. Ikumbukwe ya kwamba kuna watu ambao waliweza kuangamia katika taifa la Tanzania, lakini kufikia sasa serikali imenyamazia, haijazungumza chochote kuhusiana na wale ambao waliweza kuaga dunia. Lakini kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na mrengo wa upinzani, maelfu ya watu waliweza kuangamia, jambo ambalo Watanzania na viongozi wamekuwa wakisema ya kwamba hata Jaji Warioba alisema wale ambao waliangamia ni wengi ikilinganishwa na wale ambao waliangamia wakati wa vita vya Kagera, yaani vita vya adui. Kumaanisha Watanzania waliua Watanzania wenzao wengi ikilinganishwa na wakati maadui walikuwa wanapambana na Watanzania. Sasa ndio maana wengi wamekuwa wakiitisha uchunguzi ukaweze kufanywa, kama wale ambao walichukua hatua ya kuwaua wengine wapelekwe katika mahakama ya ICC kule Uholanzi ili waweze kufunguliwa kesi dhidi yao ili kuleta uwazi na demokrasia katika taifa la Tanzania. Kufikia sasa hamna haki sana, kwa sababu kuna utekaji nyara ambao unaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Ukiongea against the current regime unakujiwa na unapelekwa mahali. Ndio maana tumeshuhudia demokrasia imerudi chini katika taifa la Tanzania sasa hivi tunapozungumza. Ndio maana wengi wanaendelea kuuliza haki ikaweze kutendeka katika taifa hilo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed, meet in the next video.